Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Ni jioni nyingine ya kipekee na ya baraka, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukakurudia wewe kwa mioyo yetu yote, isipokuwa Bwana umetuwezesha kufanya hivyo kwa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipomjilia Sauli, Sauli aligeuzwa na kuwa mtu mwingine. Baba, tunaomba kwa Roho wako utugeuze ili tukurudie wewe, e Bwana. Jioni hii tuko tayari kusikia kwako, kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya saba. Kipindi cha asubuhi kimepita, hiki ni kipindi cha jioni, siku ya saba ya kuomba kwetu na kufunga kwetu mbele za Bwana. Na somo letu lina kichwa kinachosema wito wa kumrudia Mungu. Somo hili ningekuwa nalitolea pale Diamond Jubilee au Kebby's Hotel, ungelipa pesa nyingi sana. Ungelipa pesa nyingi sana, 20,000, 30,000 huko. Lakini hapa Bwana anakupa bure. Bure, free of charge. Ni wewe tu sikio lako, moyo wako na utayari wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vifungu ambavyo tumekuwa tukienda navyo vinatoka kwenye Joel sura ya 2 mstari wa 12 kuendelea kule chini mpaka wa 16. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Anasema nirudieni kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. Anaendelea huko chini namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana nilikwambia kuna mambo Mungu anataka nikazie kazie kidogo. Nilikwambia kwamba shetani ndiyo muhusika mkuu wa kuwapeperusha watu kutoka kwa Mungu kwenda mbali. Anawatoa watu kwa Mungu, anawapeleka mbali. Anawatoa watu kanisani, anawapeleka mbali na kanisa. Anawatoa wanaume kwenye ndoa zao, anawapeleka mbali na wake zao. Anawatoa wake kwenye ndoa zao, anawapeleka mbali. Ni kazi ya shetani. Na nilikupa mifano. Nilikupa mifano. Sasa Mungu anatoa mwito. Anatoa wito kwamba nirudieni mimi. Nilikupa maswali ya kujitafakarisha. Tumrudie kutoka wapi? Huko tulikokuwa nani ametupeleka? Tuko kwenye hali gani huko tulikokuwa? Kwa wale ambao hawakuwepo, unaweza ukafuatilia kwenye YouTube, utapata mambo haya ya ajabu. Sasa tukaongea mambo mengi na nikakwambia sio kitu rahisi mtu aliyekwenda mbali na Bwana kumrejesha. Ndiyo maana ilimgharimu Mungu kutoa sadaka ya uhai wa mwana wake mpendwa Yesu Kristo ili kumrudisha Adamu na Hawa na vizazi vyao, kuwarejesha kwake. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ndio maana Yesu analia anasema, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe, imekwisha, nimemaliza, nimetoa uhai wangu, warejeshe. Nguvu ya sadaka. Nikatoka nikakueleza habari za Eliya. Wana wa Israeli walikuwa wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini ikafika mahali wakaenda kwa Mungu Baali, wakaanza kumwabudu Baali. Haikuwa kazi rahisi kuwarejesha, haikuwa rahisi. Eliya anawauliza, mtasita sita mpaka lini? Maana yake kulikuwa na hali ya kusita sita.
Anawaambia kama Baali ni Mungu mfuateni, lakini kama Jehova ndiyo Mungu basi mfuateni yeye. Basi mfuateni yeye. Kulikuwa na hali ya kusitasita, na nikakwambia inawezekana hata leo unaye kaka yako, unaye mume wako, unaye mke wako, bado yuko kwenye hali ya kusitasita. Leo yuko kanisani, kesho yuko kwa mganga wa kienyeji. Leo yuko kanisani, kesho yuko disco. Leo yuko kanisani, kesho sijui yuko kwenye uzinzi na ulevi kidogo. Ana sita sita. Sio rahisi kumrejesha mtu wa namna hiyo arudi karibu na Bwana. Nikakusomea kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Eliya akawaambia wale manabii wa Baali 400. Maana alikuwa anasema kwamba mimi nimebaki peke yangu, manabii wa Baali wako 400. Imagine, watumishi wasio wa kweli 400 dhidi ya mtumishi wa kweli mmoja tu. Lakini nataka nikwambia, mtumishi wa kweli mmoja anaweza kuleta mapinduzi kwenye taifa zima. Haijalishi kuna walimu wangapi wa uongo, haijalishi kuna manabii wangapi wa uongo. Mungu anahitaji mtumishi wa kweli mmoja tu anayeweza kusimama kwenye zamu yake akafanya mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa roho na wa kiutumishi. Glory be to God. Eliya akawaambia wale manabii wa Baali, leteni ng'ombe wawili kama sadaka. Nikawa najiuliza, kwani Eliya alikuwa hawezi kuleta ng'ombe yeye? Unajua, anawaambia leteni ng'ombe hao kama sadaka, kwa sababu unajua sadaka ndiyo huwa inawakilisha mtu. Kwa hiyo wanapoleta ile sadaka inawawakilisha watu ambao wanawaongoza. Anawaambia leteni. Alafu anawaambia Mungu atakayepokea hii sadaka, Mungu atakayejibu kwa moto, huyo Mungu ndiyo ataweza kuchukua mioyo ya hawa watu wote hawa. Kwa sababu sadaka huwa tunampelekea Mungu. Shika hiyo siku zote. Sadaka huwa tunampelekea Mungu. Mungu akipokea sadaka huwa anashughulika na mtoa sadaka. Ndio maana anamwambia Kornelio, sadaka yako na maombi yako vimenifikia, kwa hiyo mimi nashughulika na wewe. Kama ni kuachilia baraka, kama ni kuachilia chochote, nashughulika na wewe. Kwa hiyo Eliya alikuwa anajua kabisa, ili Mungu akamate mioyo ya watu ambao wana sita sita, lazima sadaka itolewe, sadaka ya dhambi. Mungu atakayejibu ndio ataonyesha kwamba amewarehemu hawa watu, amekubali sadaka ya dhambi, na kwa sababu hiyo atageuza mioyo yao na kuwarejesha kwake. Sadaka anapewa Mungu, ndugu zangu. Ndio maana Musa alipoambiwa na Farao, toeni mtoleeni Mungu wenu sadaka kwenye ardhi hii, Musa alikataa. Alijua tukitoa kwenye ardhi hii tunakutolea wewe Farao, na wewe ndio utakuwa Mungu wetu. Tumeshafanya hivyo sana. Sasa saa imefika, hii sadaka lazima akaipokee mwenyewe. Glory be to God. Akamwambia tumeambiwa na mahali pa kutolea, hatuwezi kutoa ovyo ovyo, tunakwenda kutolea jangwani, maana ndiko Bwana atakakoipokea sadaka. Haleluya. Ndipo sasa ikawe Eliya, Biblia inasema akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kama madhabahu ilivunjika, manake Mungu alikuwa hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo akaitengeneza kwanza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, alafu ikawekwa ile sadaka pale, wakamwagia maji na mapipa na mapipa na mapipa. Lakini napenda mistari hii, takusomea wa 37, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37, wa 38 na wa 39 kushuka pale chini. Anasema hivi: unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, Hiyo neno zuri sana, neno watu wajue wewe Bwana ndiwe Mungu. Maana yake hata sasa hawajui, ndio maana wana sita sita, ndio maana wanakwenda hata kwa waganga wa kienyeji, alafu Jumapili wako kanisani, hawajui. Anasema na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie, wakurudie. Anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona, walianguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Baada ya Mungu kujibu ile sadaka, kujibu kwa moto, maana yake nguvu za Mungu zilipita kwenye sadaka zikaenda kukamata mioyo yao. Walikuwa hawamjui kwamba Bwana ndiyo Mungu, lakini Biblia inasemaje? Wakaanza kusema hakika huyu ni Bwana, ni Bwana, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alipita kupitia ile sadaka, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuwarejesha wale watu. Mtu aliyekwenda mbali na Bwana kumrejesha ni ngumu, inagharimu sadaka. Sasa tunapotoa sadaka ni tendo la imani, tunaunganisha na sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni tendo la imani. Mungu anataka vitendo vyetu vya imani kwamba Bwana, nina kaka yangu amekwenda mbali na wewe, nina mume wangu amekwenda mbali na wewe, nina sijui nani wangu amekwenda, nataka arejee kwako, nataka arejee kwako. Oh, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu na kwamba umeamua kuwageuza mioyo yao wakurudie wewe. Kwa sadaka hii Bwana ukajidhihirishe. Unajua mtu hawezi kurejea kwa Bwana isipokuwa mpaka moyo wake umeguswa, mpaka moyo wake umeguswa. Na anayegusa moyo sio mchungaji wako. Biblia inasema vizuri kabisa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Anasema Roho wa Bwana ikamjilia Sauli, wakati Sauli anaitwa kwenye utumishi. Roho ya Bwana ikamjilia Sauli na Sauli akageuzwa kuwa mtu mwingine. Glory be to God. Akageuzwa kuwa mtu mwingine. Mungu alivyoshuka na kuilamba ile sadaka, maana yake nguvu ya roho wake ilikwenda moja kwa moja kwenye mioyo ya wale watu, ikawageuza kutoka kwa Mungu Baali ikawaleta kwa Mungu aliye hai. Ikageuza mioyo yao namna hii, ikawaleta kwa Mungu aliye hai. Wakajishtukia wanasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Maana yake wanatoka kwa Baali. Glory be to God. Mungu amepitia wapi? Mungu amepita kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sasa tukasema sadaka mojawapo ni kufunga. Anasema kwamba kwenye Joeli, mkanirudie mimi kwa kufunga. Hujafunga kunakuwa na ugumu fulani, kwa sababu yule mtu aliyekwenda mbali amefungwa na vifungo. Kuna roho ya kumuonea iko juu yake. Ndio maana kwenye nilikusomea kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza, anasema Paulo anasema, na wasii kwa huruma za Mungu itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Dhabihu nilikwambia ni kitu kinachowekwa na kuteketezwa namna hii. Tunapofunga tunamtolea Bwana dhabihu. Sasa shetani siku zote ugomvi wake ni juu ya sadaka. Yaani sadaka inatolewa kwa Mungu. Kwa hiyo shetani hawezi kukuruhusu umtolee Mungu aliye hai sadaka, kwa sababu anajua nguvu ya Mungu katika sadaka, anafahamu. Na ndiyo maana aliwapiga chenga kina Anania na Safira. Ndiyo maana Hakutaka wana wa Israeli waende wakamtolee Mungu sadaka jangwani. Alitumia kila mbinu kuwazuia, kwa sababu anajua nguvu ya sadaka. Na ndio maana leo hii tunapotangaza mifungo, shetani anawazuia watu wasifunge, kwa sababu anawataka watu wamnyime Mungu sadaka, kwa sababu wakimpa Mungu sadaka, Mungu atatembea kwenye hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni sadaka yako kwa Bwana. Ndio maana Mungu anajua ugumu wa watu kumrudia yeye, anasema mkanirudie kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tumetangaza mfungo wa siku 21, lakini waliokubali kumpa Bwana sadaka, Mungu mwenyewe ndio anawajua. Mungu mwenyewe ndio anawajua. Sasa nilikusomea kwenye Isaya sura ile ya 58 mstari wa 6, anasema saumu hii tunayofunga ni kwa ajili ya kulegeza vifungo, ya kuvunja kamba za nira. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana umeokoka, lakini vipo vifungo. Huwezi kuacha roho ya zinaa, huwezi, ni moja kati ya kifungo. Huwezi kuacha roho ya uongo, ni moja kati ya vifungo. Wewe sio mwaminifu, yani sio mwaminifu, ni moja kati ya vifungo. Kwa hiyo anaposema unapomtolea Mungu sadaka ya kufunga, nguvu ya Mungu inakuja namna hii. Unashangaa anakupa uwezo wa kucontrol mwili wako. Unashangaa anakupa uwezo wa kupinga hiyo dhambi ya uongo mpaka unatoka kwenye hiko kifungo. Unashangaa anakupa hiyo nguvu mpaka unatoka kwenye vifungo ulivyofungwa namna hii. Viko vifungo kwenye ndoa, viko vifungo kwenye maisha, viko vifungo vya kielimu, viko vifungo vya kiuchumi. Yaani ni mpaka tutakapompa Mungu sadaka ya kufunga. Kwenye sadaka ya kufunga Mungu anaachilia nguvu inayokuja kufungua vile vifungo. Ndio maana anasema utakuwa mbali na kuonewa. Kwa nini? Kwa sababu nimepokea sadaka yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimeliona hili kwenye maisha yangu, nimeliona. Viko vitu vingi nilikuwa siviwezi. Ziko tabia nyingi zilikuwa zinanishinda, lakini nilikwenda mbele za Bwana kwa kufunga na kulia, kumwambia Mungu, sitaki hii, hii itaniharibia maisha yangu. Nilijipeleka kama dhabihu na sijaacha mpaka kesho. Najipeleka kama dhabihu. Nguvu ya Mungu inapita pale kunifungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona huna mzigo wa kufunga, usidhani ni kitu cha kawaida. Shetani hataki umpe Mungu hiyo sadaka ya kufunga, maana ndoa yako itapona, maana vifungo vya mahasira hasira na ujeuri jeuri uliokuwa nao vitaachia. Ndio maana Yesu akawaambia mambo mengine wanafunzi wake hayawezekani mpaka mmetoa sadaka ya kufunga, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikwambia kwa haraka haraka, unapompa Mungu sadaka ya kufunga, yako matokeo. Na tokeo la kwanza anasema kwenye ile, huu mstari nilikuwa jana sijakusomea, ngoja nikusomee kwenye Isaya. Isaya sura ya 58, Isaya 58 mstari wa 12. Isaya 58 mstari ule wa 12 anasema namna hii. Anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Sasa unaweza ukasoma kuanzia mwanzoni kule, anaeleza habari za kufunga. Haya ni matokeo baada ya Mungu kupokea sadaka ya mtu ya kufunga. Jambo la kwanza anasema watu wako watapata nguvu ya kupajenga mahali palipokuwa ukiwa, mahali panyonge. Ndoa imeingia ukiwa, si unajua ukiwa Kuna simanzi simanzi tu huko, majonzi majonzi, kanisa halina uchangamfu, kuna ukiwa kule, familia imekaa kiunyonge unyonge na ukiwa, uonevu uonevu na mateso mateso. Anasema sadaka hii inapopokelewa, watu wako hapo Potas, watu wako kwenye hiyo ndoa watapokea nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Ya kuondoa ukiwa. Ukiwa hauwezi kuondolewa na mtu mwingine kwenye hiyo ndoa, lazima watu wa humo ndani wapokee nguvu, waweze kumlilia Bwana, waweze kutafuta uso wa Bwana, watapokea nguvu ya kuondoa ukiwa. Mungu akanitoa pale akanipeleka kwenye Nehemia. Nehemia yuko utumwani, Nehemia sura ya kwanza. Anauliza ndugu zake waliokwenda kumtembelea, uko nyumbani vipi? Wakamwambia, oh, ni ukiwa, ni ukiwa. Malango yamebomolewa, ukuta umeharibiwa, kila kitu kimechomwa moto, ni ukiwa, ni ukiwa. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia alifanya nini? Biblia inasema akaketi, akalia, akaomboleza, akafunga, akamtolea Mungu sadaka ya kufunga. Sadaka ya kufunga. Kwa sababu gani? Ili kuondoa ukiwa Yerusalemu. Na watu wake alipoendea walipata nguvu. Biblia inasema wakawa kama mtu mmoja, wakaujenga ukuta, wakapambana na maadui, wakapigana vita ile, wakaleta uamsho pale, wakafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, ukiwa ukaondoka Yerusalemu. Oh, tunawahitaji watu wanaoweza kutoa sadaka ya mfungo mbele za Mungu aliye hai, ili kuondoa ukiwa kwenye ndoa zao, ili kuondoa ukiwa kwenye kazi ya Mungu, ili kuondoa ukiwa kwenye taifa lao, ili kuondoa ukiwa katikati ya jamii zao. Oh, ni lazima tumpe Mungu sadaka ya mafungo. Lakini jambo la pili anasema Mungu anakupa nguvu ya kuinua misingi ya vizazi vingi. Nililia nilipofika hapo, kwa sababu nikawa naangalia, tumeletewa ushoga, umeingizwa kwenye baadhi ya silabasi huko, umeingizwa kwenye mafilamu huko, umeingizwa kila mahali, ushoga na usagaji. Yaani vizazi vimeshapokea. Imagine hiyo roho inakwenda kwenye vizazi vingapi? Kwenye vizazi vingapi? Kama imeshaingizwa kwenye system, maana yake sisi tutaondoka, itakuja kizazi kingine kinapata hayo mambo, kinakuja kingine kinapata hayo mambo. Sisi tumeweka misingi ipi? Kwa sababu hawa tayari wameshajenga misingi kwa vizazi. Anasema tunapompa Mungu sadaka ya kufunga, anasema tutapata nguvu ya kuinua misingi ya vizazi vingi vingi. Nataka nikwambie kazi tunayoifanya hapa, watoto wetu kina John wakikua, na wao wako kwenye huo msingi. Wakizaa watoto wao watawaweka kwenye huo msingi, waambia hapana, hivi ndivyo tulivyofundishwa na baba zetu, kwamba tusiipende dunia, kwamba tumwamini Mungu mmoja tu, tusiwe watu wa dunia. Watawaingizia watoto wao na watoto wao watawaingizia watoto wao. Mjukuu wa mjukuu wa kwangu atasema babu yangu wa babu alikuwa mchungaji. Tunatengeneza misingi ya vizazi vingi. Glory be to God. Ndio maana kufunga kwako sio bure. Usijiangalie wewe tu. Tunapofunga Mungu anatutumia kuinua misingi ya vizazi. Kama mtoto wangu anajua mpaka leo anasikia na tunamweleza neno la Mungu, tunamtengenezea msingi kwamba dhambi ni kitu hakifai. Atakuja kumwambia mtoto wake na mtoto wake atamwambia mtoto wake. Tunainua misingi ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unakuta familia ikiwa ya kichifu ina mambo ya uchawi uchawi, wanatengeneza vizazi kadhaa vya mambo hayo. Na sisi Mungu ametupa nuru, lazima tutoe sadaka ya mifungo yetu kwa Bwana ili kuinua misingi ya vizazi vingi. Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunamlilia Mungu.
Kwa sababu unapomlilia Mungu toni wewe watoto walio kwenye viuno vyako kama watakuja kutoka watajua baba yetu alitubeba akiwa katika misingi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nataka kusisitiza kwa zile pointi zetu za jana. Of course ilikuwa pointi ya 3 na ya 4. Lakini nitoke hapo niende kwenye sadaka ya pili. Sadaka ya pili ni sadaka ya machozi au sadaka ya kulia. Anasema nirudieni mimi kwa kulia, maana yake kwa machozi. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha kwanza kwenye Joeli yenyewe. Kwanza kwenye Joeli yenyewe sura ya 2 na ule mstari wa 17. Ule mstari wa 17 Mungu anatoa maelekezo pale. Anasema labda nianzie wa 16. Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani kwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie katika patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usitutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Mungu anawataka makuhani, watendakazi wa Bwana, waende madhabahuni pa Bwana na kutoa sadaka ya machozi. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 5. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 5 na mstari ule wa 7. Biblia inasema namna hii. Anazungumzia habari za Yesu Kristo. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea. Unajua unapotoa sadaka hiyo, unatoa. Alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti. Nini? Maombi, na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu. Unajua unapomtolea Mungu manake unampa Mungu. Huwezi kumpa Mungu kitu chochote isipokuwa sadaka. Chochote unachompa Mungu ni sadaka. Yesu alimpa baba yake sadaka ya machozi, alimtolea machozi. Machozi ni sadaka inayoweza kumgeuza mtu na kumfanya amrudie Mungu. Ndio maana tuko hapa tunalia. Vijana wetu wa siku hizi kwenye ndoa wamepoteza machozi. Wamepoteza machozi. Unajua unapolia lazima kiwepo kitu kinachokuliza. Labda kabla sijafika huko nikwambie hivyo. Muangalie Yesu alipokuwa anautazama mji wa Yerusalemu, Luka sura ya 19 mstari wa 41 kuendelea. Akautazama mji akaanza kuulilia. Manake kuna kitu alichokuwa anakiona. Anautazama mji anasema, laiti ungelijua Yerusalemu ya kwamba inakupasa amani, lakini imefichwa machoni pako. Yesu analia, anatoa sadaka ya machozi. Manake hao watu waliokuwa Yerusalemu walitakiwa waone hatari fulani, lakini hawaoni. Walitakiwa wawajibike, wafanye jambo fulani, lakini hawafanyi. Walitakiwa kuwa kwenye hali fulani ya amani, lakini hawaoni wala hawajui, na wako kwenye shida na sintofahamu. Anasema Yamefichwa machoni pako, na adui yako atakuja akuzingile, akujengee boma, akuharibu wewe na watoto wako na uchumi wako na kila kitu chako, kwa sababu hukutambua siku ya kujiliwa kwako. Kwa nini Yesu alilia? Hakulia kwa sababu ni mjinga mjinga tu. Aliona uovu unaokabili taifa ile, mji ule, akapatwa na uchungu. Leo hii kama ninavyokuambia, kwenye ndoa zetu, mtoto wa kike anaona uovu wa mume wake, hana uchungu unaompeleka kwenye machozi. Machozi hana, kilichojaa ni matusi dhidi ya mume wake. Mwanaume anaona uovu wa mkewe, lakini amekosa sadaka ya machozi kwa Mungu aliye hai. Kilichojaa ni matusi dhidi ya mke wake. Nataka nikwambie, matusi yako hayawezi kugeuza mke wako. Matusi yako hayawezi kugeuza mmeo. Matusi yako hayawezi kugeuza mchungaji wako. Matusi yako hayawezi kugeuza waumini wako. Unajua kinachogeuza, unajua ni sadaka yako ya machozi. Ndio maana Stefano alipokuwa akipigwa mawe hakutukana matusi, alimwambia Baba, huwasamehe hawa. Alitoa sadaka ya machozi. Unajua, alitoa sadaka ya machozi, na machozi yake ndiyo yalimfanya Mungu aachilie roho wake aliyekwenda kugeuza moyo wa Sauli. Sauli yule aliyekuwa anaua watu, unajua akageuka akawa mtumishi wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Sadaka ya machozi yako ndiyo uponyaji wa ndoa yako. Sadaka ya machozi wako ndiyo uponyaji kwa mmeo. Sadaka ya machozi wako kwa Mungu ndiyo uponyaji kwa mkeo. Sadaka ya machozi yako ndiyo uponyaji kwa taifa letu. Mungu anataka tumrejee yeye kwa kulia, kwa machozi. Matusi hayawezi kugeuza mtu yoyote. Kelele na matukano na hasira haziwezi kugeuza mtu yoyote, kwa sababu agent of change ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Sauli alijuliwa na Roho Mtakatifu akageuzwa akawa mtu mwingine. Sauli ule mfalme. Mme wako asipojiliwa na Roho na kugeuzwa kuwa mtu mwingine, huwezi kufanya chochote. Utapiga ngumi, utapiga visu, utatukana matusi, hakuna kitu. Peleka kwa Mungu sadaka ya machozi. Ndio maana nasema mkanirudie mimi, moja kwa kufunga, mbili kwa kulia. Kanisa limepoteza machozi, limepoteza machozi. Kanisa limepoteza machozi. Kwa nini? Kwa sababu walichotakiwa kukiona hawakioni. Hatari wanaotakiwa kuiona hawaioni. Wajibu wanaotakiwa kuufanya hawauoni. Kwa hiyo anasema, yani Yesu anaangalia, analia, anasema laiti ungelijua. Sasa ukisoma kwenye Luka sura hiyo ya 19 mstari wa 41 chini kule, sijui mstari wa 44 ngapi kule, Yesu ndipo anaingia hekaluni, anaanza kufukuza wale wabadilisha fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaoni hatari, wamebadilisha matumizi ya nyumba ya babake. Anawaambia ondokeni, nyumba ya baba yangu imeandikwa kwamba itaitwa nyumba ya sala. Mlitakiwa muwe mnatoa sadaka za machozi nyumbani mwa Bwana. Mlikuwa mnatakiwa mtoe sadaka za mifungo nyumbani mwa Bwana. Mmepoteza hali ya kuwajibika. Akawaambia ondokeni, ondokeni, kwa sababu mji uko kwenye hatari. Uko kwenye ndoa, nikikuuliza lini wewe ulifunga kwa ajili ya ndoa yako? Hakuna. Lini uliamua kulia kwa ajili ya mume wako na ndoa yako? Hakuna. Unalia tu, baba nipe gari, baba ndoa inakufa, baba nipe nyumba. Hiyo nyumba utaenda kukaa na nani wewe? Utakaa na nani? Utakaa na nani? Mtu ana nyumba nzuri kabisa, kaikimbia, kaikimbia, akamwacha mume wake, ukakimbia, kaenda huko. Anasema nirudieni mimi kwa sadaka moja ya kufunga, mbili sadaka ya machozi. Nilipofika kwenye pointi nikamwambia Mungu, nifundishe kulia, nifundishe kutoa machozi ya moyoni. Maanake siwezi, tuko wakavu wakavu. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni kile Mungu anachotaka tuone, na kwa sababu hatuoni, hatuwajibiki.
Na kwa sababu hiyo adui anakuja kutuwekea boma namna hii. Utatoka vipi? Utatoka vipi? Ndio maana unapopiga chenga ya kufunga usifikiri unampiga chenga Undole. Hakuna, unajipiga chenga mwenyewe. Kwa sababu kama ni vifungo utabaki navyo vya kwako. Mimi na vya kwangu ninavyopambana navyo, na wewe utabaki na vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema Yesu akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, kwa sababu alimtolea Mungu maombi, dua pamoja na kulia sana na machozi. Mtu mmoja akasema, nilikuwa namsikia anasema, mnalialia nini? Mnalialia nini? Yesu alishalia, imekwisha. Wewe Yesu alishalia, imekwisha. Yesu alisema mwenyewe, jililieni ninyi na watoto wenu, jililieni. Hamko salama, jililieni. Unganisheni machozi yenu na machozi ya kwangu. Kama Yesu alilia, wewe usilie, wewe ni nani? Eti kwa sababu wewe ni mkurugenzi? Eti kwa sababu wewe ni rais? Eti kwa sababu wewe sijui una cheo gani? Nakwambia hivi, Mungu atakuweka kwenye kona, utatoa machozi. Utatoa machozi. Utatoa machozi. Na hiyo sadaka ya machozi ndio Mungu anayoitaka. Watumishi wote wa Mungu wa kweli walikwenda kwenye magoti yao na walitoa machozi. Mungu akasikia machozi yao, akapokea sadaka ya machozi yao. Unataka tu machozi ya wachungaji, machozi ya wewe, macho yako yamekaa tu namna hiyo. Yaani mchungaji ndio aonee huruma ndoa yako, wewe mwenyewe uionee huruma ndoa yako. Mchungaji ndio aonee huruma maisha yako, wewe mwenyewe uonee huruma maisha yako. Hakuna hiyo. Mchungaji anakupa usaidizi tu, na yeye ana ya kwake anayopambana nayo. Pambana. Pambana. Ndio maana Biblia inasema njia za kutoka mautini. Napenda hiyo. Zaburi 68 mstari wa 20. Njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Zina Jehova Bwana ambaye ndio tunamtolea sadaka. Yeye ndio anaweza kututoa kwenye njia za mauti. 2024 tunamtaka Bwana anyoshe mapito yetu, atupe njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya mali zetu, kwa sababu yeye ndiye anayeweza kututoa katika njia za mauti. Njia za kutoka mautini hazina mchungaji wako, haziko kwenye zehebu lako. Anasema zina Jehovah God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Sadaka ya machozi ilipokelewa. Labda nikuonyeshe mfano hapa kidogo kwenye kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra, Ezra sura ile ya 10, mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu nitakusomea wa 10 mpaka wa 12. Anasema hivi: basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi. Tazama watumishi wa Mungu hawa mbele za nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana, sio kidogo, sana. Mstari wa pili, hata Shekania mwana wa Yehiel, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukifuata shauri la bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati.
Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo, basi wakaapa. Kisha Ezra akaondoka hapo mbele za nyumba ya Mungu akaingia katika chumba cha Yehohanani mwana wa Eliashibu. Hata alipofika huko hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa lile la watu wa uhamisho. Angalia mstari wa 10 na mpaka wa 12. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni, kuiongezea hatia ya Israeli. Hawa ndio watumishi wa kweli. Ukifanya dhambi anakwambia umefanya dhambi, hapindishi pindishi namna hii, tofauti na tulivyo leo. Kijiko tunaita uma na uma tunaita kijiko. Sio enzi za wakina Ezra. Ezra anawaambia mmekosa, mmetenda dhambi, mnataka kukaa kaeni, mnataka kuondoka ondokeni, lakini mmekosa, mmemtenda Bwana dhambi. Tunahitaji kurudi kwenye nyakati za wakina Ezra. Glory be to God. Mstari wa 11 anasema, sasa basi ungameni mbele za Bwana Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkajitenge na watu wa nchi, tena na wanawake wageni. Ndipo mkutano wote wakajibu wakasema kwa sauti kuu, kama ulivyosema katika habari yetu, ndivyo vitupasavyo kutenda. Glory be to God. Matengenezo. Waliacha sheria ya Bwana, waliambiwa wasioe wanawake wale wa nchi wa miungu hiyo. Wao wakaenda wakaoa, wakazaa, matokeo yake wakaenda mbali na Bwana, mbali na Bwana. Sasa Ezra Mungu anamuinua, na Mungu anapomuinua Ezra hamung'unyi maneno wala hapepesi macho, ananyosha namna hii kama rula kwamba mmekosa, mmemkosea Bwana. Hakuna njia nyingine. Mambo ni mawili tu, kurejea kwa Bwana kwa toba, ili Mungu aweze kuachilia tumaini kwenu ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawa uzuri walielewa, walilia sana, walilia mno, walilia, walijutia maovu yao, walijutia dhambi zao. Kanisa la leo limepoteza hali ya majuto. Watu tunaona dhambi kama ni kitu cha kawaida. Tumepoteza hali ya majuto. Sasa huwezi kulia mpaka macho yako ya ndani yamefunguka namna hii. Ndiyo maana kilio ambacho Mungu anakitaka ni kile kilio cha huzuni, kilio cha kukurudisha kwa Mungu. Unajua kuna vilio vya aina mbili, sio kile kilio cha Esau kile. Kile kilio cha Esau kilikuwa kimrudishi kwa Mungu. Esau alipokuwa analia, alikuwa halii kwa sababu amemkosea Mungu. Alikuwa analia kwa sababu amekosa baraka zile. Kwa hiyo hakuwa anajutia kosa lake, alikuwa analia kwa sababu amekosa kitu. Kwa hiyo anasema lakini kurudi kwa Mungu hataki. Kurudi kwa Mungu analia kwa sababu amekosa baraka, sio kwa sababu anajuta. Kilio cha kanisa leo hii sio kilio cha kujuta, lakini tunatakiwa tuwe na kilio cha kujutia maovu yetu. Ndicho kilio kitakachoturejesha kwa Bwana. Ukiona mme wako kila siku anasema nisamehe, nisamehe, kesho yale yale, nisamehe, nisamehe, kesho yale yale. Mke wako nisamehe, kesho yale yale. Unamwambia mke wangu hapa vipi? Nisamehe, kesho yale yale. Ni kilio kisichokuwa na majuto ya kumrejesha mtu. Tunahitaji Mungu atupe machozi yatakayoturejesha kwake, machozi yatakayotutenganisha na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya tatu ni sadaka ya kuomboleza. Anasema nirudieni mimi kwa kufunga, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga moja, kwa kulia na kwa kuomboleza. Na sadaka hizi zote tatu unazikuta kwa Nehemia. Biblia inasema Nehemia alipopata habari ya Yerusalemu aliketi, Akalia, akaomboleza, akafunga, alafu baadaye akajitoa yeye mwenyewe sadaka kwenda kufanya kazi. Unaziona sadaka zote hizi mbele za Bwana. Ndio maana Mungu anauliza, anauliza, anahoja, anawahamasisha. Anasema wako wapi wanawake wajuao kuomboleza? Tuna wanawake ambao macho hayatoi machozi. Tuna wanawake ambao midomo haiwezi kulia na kuomboleza mbele za Bwana. Hivi unajua kuomboleza? Kuna watu wengine msibani wakienda yani hawana hata machozi, wanataka tu waone. Akifika ukiangalia macho makavu, anapiga makamasi, ukimwangalia macho hakuna kitu, hakuna kitu. Pia anapiga makanasi, macho hakuna kitu. Usanii sanii tu. Hatuhitaji wasanii nyumbani mwa Bwana. Tunataka kama Mungu anavyotaka wanawake na wanaume wajuao kuomboleza mbele za Bwana, kwa sababu maombolezo ni sadaka. Huwezi kuomboleza. Unajua, unapoomboleza ni kwamba utashi wako ushaelewa kwamba kuna hali tulitakiwa tuwe nayo, lakini inakosekana hiyo hali. Ndicho Nehemia alichokiona kwamba Yerusalemu ilitakiwa iwe na fence, haina fence. Yerusalemu ilitakiwa iwe na amani, haina amani. Kuna kitu kinamisi, ile hali ikamuuma rohoni, akaingia kwenye hali ya kuomboleza. Wako wapi wakina mama wanaoweza kufunga matumbo yao namna hii? Wakasema, Baba, tuwafiche wapi watoto wetu? Oh, tuwaweke wapi watumishi wako? Oh, Mungu wetu, kanisa lako wako wapi? Lakini wakina mama wa leo kazi yao ni kujipaka lipstick tu. Wakija kwenye maombi wanalambalamba tu, waone lipstick zao zisiondoke, wanaweka weka wanja tu namna hii. Sisemi hayo ni mabaya, lakini nakwambia hizi ni zama za kuomboleza. Lamba hiyo lipstick, lia mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako, lia mbele za Bwana kwa ajili ya kanisa la Mungu aliye hai, lia mbele za Bwana. Glory be to God. Sasa baada ya hapo unaweza ukaleta sadaka ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya fedha. Na hizi zote usije ukafikiri kwamba nikuwekee tu tahadhari. Sadaka yako iwe ya fedha, iwe ya kuomboleza, iwe ya kulia, iwe ya mfungo, ni kitendo cha imani cha kukuunganisha na sadaka kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi kusema tu Yesu alishafanya, lazima kuwa kuna connection. Sasa unajiconnect vipi? Ndio maana tunatoa sadaka ya fedha na tunasema kabisa kwamba Mungu, sadaka hii leo nimetoa, naomba uguse mioyo ya watoto wako. Sadaka hii Mungu nimetoa, naomba ukaguse ndoa yangu. Ndio maana huwa nawapa hapa muda wa kuongea kwa Mungu kwa ajili ya sadaka zenu, kwa sababu Mungu akipokea sadaka, anachokiachilia kinakwenda moja kwa moja kwa mtoa sadaka. Ndio maana asipoikubali sadaka yako inakuwa kama Kaini tu, kwa sababu aidha umeshindwa kufuata maelekezo yake au umetoa kinyume na Mungu alivyokubariki. Kumbuka juzi nilikwambia unapotoa unatoa kwa kadiri Mungu alivyokubariki, in proportion tu. Unaweza kutoa sadaka 5,000 ukatoa 1,000, yani uko chini ya kiwango kwa matarajio ya Mungu. Kwa hiyo lazima ukae vizuri na Mungu mpaka Mungu aseme sadaka yako na maombi yamefika. Lazima utafute namna njema ya kujiconnect vizuri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Glory be to God. Basi Beni, ungekuwa umeshafika hapa mbele tayari kwa ajili ya kutupeleka kwenye maombi. Leo siku yetu ya saba tunapohitimisha maombi yetu jioni ya leo, nenda mbele za Bwana mtu wa Mungu, kama hutaenda tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akupe neema ya kumtolea sadaka Ya mfungo. Usiwe mkwepaji kwepaji. Shetani asikufanye umnyime Mungu sadaka ya mfungo. Shetani asikufanye umnyime Mungu sadaka ya machozi yako. Shetani asikufanye umnyime Mungu sadaka ya fedha yako. Shetani asikufanye umnyime Mungu sadaka ya kuomboleza. Utapoteza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya dakika chache ukiona vipi unampa Innocent aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumelisikia neno sawa sawa, na imani yangu kuna kitu ambacho tayari umekipata. Bwana asifiwe. Toka juzi najitahidi sana kukueleza usibane moyo wako, na mchungaji ameweka vizuri ya kwamba machozi sadaka. Yesu alilia, na shida ya watu wengi wanapoenda kwenye kuomba wanaangalia nani yupo kushoto, nani yupo kulia, nani yuko mbele, nani yuko nyuma. Ndio shida inayowakwamisha wengi. Na kuna kitu kimeongelewa, labda hujafikia mahali. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kama nikiambiwa nikuombe wewe shilingi 1000, alafu kuna mahali nina uhakika kupata 1000, sitaomba kwa mzigo, umenipa hujanipa, sawa sawa. Lakini kama ndo ninakuangalia wewe, yani ukininyima hiyo 1000, sijui mimi itakuwaje. Usifikirie nitatania mbele za Bwana. Haleluya. Niseme kitu kingine. Katika maombi yangu mimi swala kukemea huaga ni la mwisho sana. Kwangu mimi mahusiano na Mungu ndo kitu huwa natafuta sana kutengeneza. Mahusiano yako na Mungu yakikaa sawa sawa, hutahitaji kukemea, utatumia muda mdogo sana. Tutakemea sana mbele ya safari huko. Ila sasa hivi ninachotafuta ni wewe, mahusiano yako na Mungu kwanza. Kuna namna Mungu anatutembelea. Kama una jicho la rohoni, na wale waliohudhuria siku zote watakuwa wanaona kuna namna Mungu anatutembelea. Na nilikueleza ile juzi, sijui jana, kuna kitu Mungu anataka kuachilia 2024, lakini lazima kwanza matengenezo yafanyike. Haleluya. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Yaani ukihisi mahusiano yako na Mungu yanaharibika, lia sana. Tuna tukio moja mbele ambalo linatazamiwa na ulimwengu mzima, tukio la unyakuo. Likipita hilo, roho ya hiyo mpinga Kristo ndio ataanza kazi rasmi. Ushoga ambao tunauona, hizi ni sera ambazo yeye amezianzisha. Hajaja bado, hatujui yupo au bado, maana atazaliwa. Sasa itategemea na kanisa litakapochukuliwa tu, maana ndio ataanza kazi na yeye. Utapata nafasi ya kuzungumza mbele ya safari huko. Utaona hii dunia ni pachafu na hapastahili. Lakini kuna maisha yetu ya kila siku, baba ameongea. Kuna maisha yetu ya kila siku tunamhitaji sana. Sina sauti ya kutosha kuendeleza kwa muda mrefu sana mbele za Bwana, lakini ninachokwambia tunamhitaji sana Mungu. Mungu wangu afungue macho yako ya ndani uone hali ilivyo mbaya. Natamani sana wewe mwenyewe uone. Mimi huwa siendi mbele za Bwana eti kwa sababu fulani anione. Nilishatoka hapo kitambo sana. Kwanza naonaga watu wakiwa wananiangalia naona kama wananipotezea muda tu. Natamani kupata eneo la kwangu mwenyewe. Eneo la kwangu mwenyewe hapo, nijue jinsi ya kugalagala na Bwana, nijue jinsi ya kulia na Bwana, nijue jinsi ya kumweleza Bwana mambo yangu. Ndo natamanigi hapo nipate hiyo nafasi peke yangu. Nikiangalia hali ya vijana wenzangu ilivyo, nikiangalia hali ya wamama ilivyo, nikiangalia uchumi ulivyo, nikiangalia hali ya maisha yalivyo, nini, yani ninatamani nipate hilo eneo peke yangu. Usifikiri tu jambo jepesi. Mama una mtoto, vijana, si mfumo wa kibiblia kuzaazaa hovyo. Kwa vile binti una mtoto, pale una mtoto, pale, sio mfumo. Ni tunaendeleza kizazi cha zinaa. Wamama mpo hapa, lini vijana wa kanisa watapata ndoa nzuri? Lini wadada wa kanisa watapata ndoa nzuri? Wakae hapo wawe na muhtasari wa maisha yao.
Lini hayo maisha tutayaishi? Lini? Binti yuko hapa, naongea na mabinti ninyi. Lazima uwe na hiyo kiu. Baba amesema sana hapa. Biblia ina maelezo jinsi ya sisi kuishi. Usifikirie utani. Usifikirie utani. Usifikirie utani, mtu wa Bwana. Mpaka Bwana afanye jambo, lazima kuwe kuna kitu cha ziada umefanya. Acha jokes, acha ujanja ujanja. Usiombe umeweka mikono mfukoni. Yesu hakufanya hivyo. Hiyo ni sura ya shetani na kiburi. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kupiga magoti na kuinama na kuomba. Umechoka kuinama, tembea katika hali ya unyenyekevu. Tamani. Naona kuna wadada hapa ndani wanasikia hicho kitu. Nimeweza kusikia muziki, kuna watu wanatamani kutoka kwenye hiyo hali. Wanachoka, wanakuja vijana wa ajabu wanawadanganya tu. Wanalala nao, wakishamaliza imeisha, wanachoka. Kijana, binti anamwamini kijana, anamwamini kwa asilimia zote, kumbe kijana anakuwa na mambo yake tu mwenyewe. Lazima tuwe vijana wa Kikristo. Kijana wa kiume, azimia, mwili wako utaonwa na mke wako tu. Kijana wa kike, azimia, mwili wako utaonwa na mume wako. Hiyo ni heshima kwa Bwana. Acha watu wajanja wajanja wanaokuja na sera ya kuoa. Acha vuka, yani kuanzia maombi haya kisha 2024 ingia ukiwa mpya, na Mungu atakusaidia. Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yaona kiu. Waimbaji, hebu naomba nipate mwimbaji mmoja. Unaweza ukaja hapa tuimbe hiyo nyimbo. Dada Dorcas, unaweza ukaja. Wachache tu, wawili, wangapi wanatosha? Hii ni nyimbo ya maombi. Siimbagi nyimbo tu mradi niimbe. Naimba nyimbo itakayokusaidia wewe ya maombi. Mimi sio kwa sababu tu naimba. Sifanyagi uimbaji kama show.
Baba, nafsi
Huyu mwimbaji ilikuwa ni maombi, yawe ni maombi yako jioni hii. Mungu huyu ni wa ajabu.
nafsi yangu ya kutamani,
Hilo naomba nisaidie.
roho yangu
Maanisha yaona kiu, yaona kiu, yaona kiu, yaona kiu.
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Endelea, usikae kimya, mtu wa Mungu. Endelea kuzungumza na Bwana. Endelea kutafakari. Endelea kutafakari yale mahusiano yaliyoharibika, ukapate kuyarejesha. Yale mahusiano ambayo yaliyopotea yakarejee tena. Yale mahusiano ambayo yaliyoharibika wewe na Mungu yakaimarike tena.
Kama ayala atafutavyo maji ya mto.